Ukienda kwenye maombi unakuwa umeelewa zaidi. Wangapi wanaenjoy hivi ninapofundisha? Naelewa vizuri? Au nataka niseme haleluya, kuna nyota? Wangapi wanataka nifoke? Wangapi wananielewa nikifundisha taratibu? Kuna wengine mmenuna, wangapi mnanielewa? Haya, Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake. Sema, kwa maana tuliiona nyota yake. Kilichosababisha mamajusi waende kule waende Yerusalemu ni nini? Walipoenda walienda kufanya kwa ajili ya nini? Hebu turudie tunakusema. Turudie kwenye mstari wa pili. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Au mamajusi, kitu cha kwanza kilichowapeleka kwa Yesu, wanaenda kumsujudia. Kilichosababisha hao mamajusi wamfuate Yesu ni nini? Ni nini watu wa Mungu? Ni nyota. Mama Yesu alikuwa na conversation na mamajusi. Alikaa kaongea nao kwamba mimi nazaliwa, njoeni. Lakini mamajusi wenyewe walifanyaje? Walimfuata Yesu. Kilichosababisha mamajusi wamfuate Yesu pale ni nini watu wa Mungu? Ni nyota. Okay. Nini kilichowavuta mamajusi kumfuata Yesu? Kilichowavuta mpaka mamajusi wanahangaika huko waliko, watu wazima kabisa, wanaacha kila kitu, wanamfuata katoto kadogo kamezaliwa kadogo. Ni nyota. Utakuja kugundua ukiwa na nyota hutumii nguvu watu kukuja kwenye maisha yako. Kuna mtu tumeongea naye? Unaona wewe umenifuata mtandaoni hata tujuani. Sio kwa wahubiri wangapi wako mtandaoni? Nyota yangu ndio imekuleta. Yaani unatakiwa kuelewa kabisa nyota yangu ndio imekuleta wewe kwangu. Hata ukinikataa tu nyota itakuvuta tena. Ndio maana kuna mtu amepita kwenye mtandao, ameangalia klipu yangu, akapitiliza, kesho tena anafungua mtandaoni ananiona, anapitiliza, baadaye anaona huyu kaka mbona ananigusa sana. Ngoja nichukue, sio nakugusa, nyota yangu ina mechi na wewe, ndio maana umenitafuta. Kuna mtu naongea naye? Ukiona mtu unaanza kumpenda na kumfuatilia, it means nyota yake na wewe zina mechi. Ukiona kuna mwanaume hutaki kumwacha, nyota yake na yeye zina mechi. Mtu usiyempenda automatic huwezi hata kumsikiliza. Kuna mtu naongea naye? Kwa hiyo walipoona tu nyota wakaenda wakamsujudia. Kwa hiyo watu wote hao mamajusi wanakimbia kwa Yesu, kinachosababisha wamfuate Yesu pale ni nyota yake. Kumbe Yesu alipozaliwa alizaliwa na nini watu wa Mungu? Alizaliwa na nyota. Kumbe kama Yesu alizaliwa kama mwanadamu na alizaliwa na nyota, andiko hili linajaribu kutuambia kila mwanadamu anayezaliwa duniani anazaliwa na nini? Sasa tumtoe Yesu sasa. Mariamu alipozaliwa waliona nyota yake nini? Nyota ya biashara. Nyota ya nini? Nyota ya uongozi. Kwa hiyo kila mtu hapa ana nyota aliyozaliwa nayo huku duniani. Sasa ile nyota inaweza kushikiliwa kiroho na inaweza kukamatwa kiroho. Kwa hiyo kuna watu mko hapa mnahangaika duniani, kinachosababisha muhangaike ni nyota zenu kiroho zilishatakiwa, zilishakamatwa. Kwa hiyo unajikuta huku ndani kuna kitu kinakwambia wewe ni kiongozi, unapaswa kuwa mbunge wewe, unapaswa kuwa dokta mkubwa, unapaswa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna kitu kinakwambia, lakini huku mwilini hata ukijaribu haiwezekani. Kwa sababu unatumia nguvu yako bila kutumia nguvu ya kiroho ambayo inaitwa nyota. Leo nyota yako itarudi kwa jina la Yesu. Hatuhitaji kuteseka, tunahitaji neno la Mungu tu kufanikiwa. Mungu lituma neno lake lipate kututoa wapi? Kwa hiyo wewe usihangaike, yani hapo kitendo cha kufika tu hapa, neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana kitakuvusha kwenye maisha yako. Chapia Yesu makofi mengi tena. Haleluya. Tunaenda sawa eh? Nataka unielewe tu vizuri. Hebu tuendelee kusoma kidogo. Aha. Anasema hivi, nyota yake ya mashariki nasi tumekuja. Kione kingine hapa, mtu akitaka kukujua wewe ni nani, ataiangalia nyota yako. Atakuwa nani kesho? Ni simple tu. Na izumu nyota yake kwa jicho langu la tatu la kiroho. Kwa sababu nyota ni ya kiroho, haionekani mwilini. Yaani kuna mtu ni binti ambaye akiingia kwenye ndoa huyo mwanaume anafanikiwa sana, lakini mwanaume uliye naye kwenye mahusiano hajui ulichokibeba. Unajua kwa nini wanaume leo wanaacha wanawake wazuri na kuoa wanawake waovu? Hawana macho ya kiroho ya kujua huyu mwanamke amebeba kitu gani ndani. Ndio unakuta mwanamume anaacha mwanamke mwenye nyota, anaenda kuoa mwanamke wa ovyo kabisa. Kwa unajiuliza huyu aliniacha mimi akaenda kuoa kituko hichi. Kuna mtu naongea naye? Kwa hiyo mimi nikitaka nijue huyu dada ana kitu gani ndani, nyota yake ndio itakayoniambia. Mamajusi hawajasema tumemwona Yesu, wanasema tumeiona nini? Nyota imefifia mama. Leo Utaiamsha tena. Kuna mtu umeelewa? Baada ya maombi haya Mwanza, nyota yako ya ndoa itaanza kuonekana unapotoka tu kwenye huu mlango. Misimu zitaingia tu, misimu zitaingia. Wenye kuja kuomba msamaha watakuja kuomba msamaha, wenye kurudi ile chagua, usiwakubalie wote. Hayo mwingine ameachana na maex kama watatu hivi. Sasa wote wakirudi, kataa, chagua mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nyota ina kawaida ya kuvuta watu, wanakuja tu wengi. Ndio maana unakuta dada mmoja anamwambia baba, mimi wanaume watatu, wanne, watano wote wananitaka kwa mara moja. Nyota imekaa sasa pale, ukiwa una akili utamkubalia mwanaume ambaye sio sahihi. Kwa sababu nyota inawavuta hata watu ambao mataila inavuta nyota. Nyota inavuta hata mataila. Ndio shida, nyota ina shida moja, hata mataila wanakuja. Ndio unakuta mhubiri unakuta mtu ana kitu kizuri anafanya, lakini hata vichaa wameenda pale. Unafanya vizuri sana lakini kichaa. Hayo nyota inavuta watu wote. Kwa hiyo hata mwanamke ukiwa na nyota, wanaume wakija sio misifa sana. Wakati mwingine hapo hapo kuna vichaa wamekuja kukufuatilia. Haleluya watu wa Mungu. Kuna mtu naongea naye. Kwa hiyo walipoiona nyota, Biblia inasema wakaenda wakamsujudia. Lakini kilichosababisha wamjue Yesu ni mfalme ni nyota. Hebu tusome mstari wa 3. Basi anasema hivi: basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo amezaliwa wapi. Kuna mtu anaongea naye? Amezaliwa nani? Yesu. Baada ya kuzaliwa Herode akafanyaje? Sema akafadhaika. Kilichosababisha Herode afadhaike pale ni nini? Ha? Kumbe nyota inapozaliwa kuna makundi mawili ya watu inatokea. Makundi la kwanza la watu wanaokuchukia, wanaoichukia nyota yako, na kundi la pili ni watu wanaoipenda nini? Mamajusi walitokea kuipenda nyota ya Yesu, lakini Herode na wenzake walitokea kuichukia nyota ya nani? Kwa unapozaliwa na nyota yako tu ya kuolewa nje ya nchi, kule kule kwenye ukoo wako kuna kundi litakalo kupenda na kuna kundi litaenda kukuloga. Yesu amezaliwa, wengine wanasema tukamsujudie, Herode na kundi lake wanasema tukamuue. Kuna mtu anaongea naye? Kwa kusema haya niliyoyasema kuhusiana na nyota ya Yesu, tuje kwenye maisha yako halisi. Tuje kwenye maisha yako sasa nini? Halisi. Wewe una kitu kikubwa Mungu amekupa ndani yako, na hicho kitu kinahitaji nguvu ya kiroho ili watu waweze kukifurahia hicho kitu ulichokibeba. Ambapo Yesu alizaliwa kama mfalme, lakini alikuwa na nguvu ya ziada inaitwa nyota, ili msaidie huku duniani watu kumpenda. Kwa hiyo sasa, kwa upande wako pia una kitu ambacho umezaliwa nacho. Sasa hicho kitu kinaweza kikawa kilikosa nguvu ya kiroho au nyota kusababisha kionekane. Nyota yako ikipigwa, maisha yako yamepigwa. Nyota yako ikipigwa, maisha yako yamefanyaje? Yamepigwa. Nitakuonyesha kitu cha mfano. Vita unayokutana nayo leo kwenye maisha yako, vita zote zote unazokutana nazo kwenye maisha yako, zenyewe zinakuja kudili na ile nyota tu, sio wewe. Nikigundua kabisa kwamba huyu dada ana nyota ya kibali, mimi nitakachokifanya nitapigana na nyota yake, sitapigana na huyu. Nikifanikiwa kuikamata nyota yake huyu dada, nitamwacha aende mkoa wowote ule, aanzishe mahusiano yote anayoyataka, nitajua tu hawezi kuolewa, kwa sababu nyota yake mimi nimeichukua, hatima yake mimi nimeichukua. Wangapi ulishawahi kuona kuna mtu ana kipaji kizuri lakini hajafanikiwa, lakini ana kipaji kizuri? Umeelewa ninachozungumza? Yaani ninaweza nikakuachia kipaji nikabeba nyota. Yaani nakuachia kipaji chako unaimba, nakwambia ukiimba mpaka watu wanasema I say, lakini nikachukua tu nyota yako. Kwa hiyo utaimba watu watakuwa wanakupa 1000, 5,000, 2,000 hela ya kula. Ila nyota ikiwepo inawakomandi watu wa kusapoti. Yaani unakuta mtu anakuja anakupatia pesa zinaweza kukidhi Mahitaji yako yote kupitia ile huduma yako. Lakini unakuta kuna mtu anaimba sana, yani anaimba sana, au unakuta kuna mtu anajituma sana kazini, yani akianza kufanya kazi kama katapila, lakini hajawahi kupata promotion. Hajawahi. Ila kuna dada mwingine tu amekaa hapo kazini anazunguka tu hivi, ndio kwanza anapiga story na bosi, afanye hata kazi, lakini unashangaa ametumwa safari za kutosha kazini. Unajiuliza, mbona mimi nafanya sana kazi? Shida nini moja? Maana yake wewe unajituma lakini hauna nyota. Kuna mtu anaongea naye? Kama unaelewa sema mimi nakuja. Watu wa Mungu, najaribu kuelezea taratibu nikiwa na lengo moja. Nyanyua mkono wako juu hapo ulipo. Nyanyua mkono wako juu hapo ulipo. Nataka nikutabirie by force by power. Na kutabiria kwenye maisha yako. Na kutabiria kwenye maisha yako. Nyota yako iliyoibiwa tangu siku yako unazaliwa, ninaiita kwa damu ya Yesu. Ninaita kwa damu ya Yesu. Ninaita kwa damu ya Yesu. Nyota walioibeba tangu siku unazaliwa, nyota walioibeba kwa mwanaume yule uliowahi kuishi naye, akabeba nyota yako, akabeba uwezo wako, kwa jina la Yesu. Wherever you are, naifuata hatima yako, naifuata hatima yako mahali popote wamekuweka, kwenye makaburi, kwenye mashimo, kwenye maji marefu, kwenye msitu, kila mahali popote, mtu yeyote ambaye yuko katikati yetu na hatima yako na nafsi yako iko hapa, ninakuita kwa damu ya Yesu. Njoo, hatima yako naita, uwezo wako nauita. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Kuna nguvu imekamata hatima yako, naita, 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 njoo, njoo. Sitawafikia, lakini damu ya Yesu inawafikia. Damu ya Yesu inawafikia, damu ya Yesu inawafikia. Mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Nimesema mwache aende, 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 nimesema mwache aende. Kuna mtu natoka naye kwenye mahali natoka naye. Nimesema mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Nimesema mwache aende, nimesema mwache aende, nimesema mwache aende, nimesema mwache aende, nimesema mwache aende. Namtaka huyu, namtaka huyu, nataka maisha yake. Mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Nimesema mwache aende, nimesema mwache aende. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, mwache aende. Yesu yuko hapa, mwache aende. Yesu yuko hapa, mwache aende, mwache aende, mwache aolewe. Nimesema mwache aolewe. Nimesema mwache aolewe. Fire, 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 fire. Mwache aende. Nimesema mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Mwache aende. Lile kusudi alilopewa na Mungu, mwache aende. In the name of Jesus. Kuna mtu mmoja yuko na roho ya kucheleweshwa. Hii ni spirit of delay. Roho, kuna roho ya kudelay. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa. Hii ni roho ya kudelay. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia nikusaidie. Nasikia Roho wa Mungu akiniambia nikusaidie. Ni mtu ambaye kila unachokianzisha kwako kimekuwa kina uzibe. Kuna roho tatu naziona zinasimama mbele yako. Hizi ni roho zilizuia na wazazi wako. Ni roho zinakutengenezea uzito. Hizi ni roho za uzito kwenye kila eneo la maisha yako. Wakati ninaongea naona malaika anapita. Fire! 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 Mwache! Mwache! Sasa mwache.
Jina la Yesu. Karabos. In the name of Jesus. Hawezi kuwa msukule wewe wala mtoto wake, watoto wake. In the name of Jesus. Kwa miaka mingi namtesa na watoto wake wote nimewazika. Nikihesabu mpaka tatu, hatima ya mama huyu ninaifuata kwenye makaburi na watoto wake. 1, 2. Kuna roho naiona iko hapo katikati. Kuna mtu ina hasira na mimi. Naikamata 1. Ikifika tatu na kunyonga. Kuna roho iko hapa katikati. Iko ndani yake, ina hasira na mimi sana. Inajifanya ina hasira na mimi. Lakini leo nakuua. 1, 2, 3. Ninakukaa pumzi na ikamata. Usikae kwenye mwili wote. In Jesus. Pigania maisha yako, njia rahisi sana ni maombi. Usichoke. Yesu anamwambia wanafunzi wake, mmeshindwa kuomba na mkae kanisani. Hata limoja. Ondoka hapa. Ondoka hapa. Ondoka kwenye mwili wake haraka. Naondoa alama ya mateso juu yako. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Usijitese tena. In Jesus' name. Ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye wa kupewa sifa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Kila unachokifanya kwenye mikono yako huwa hakiendi. Kuna nguvu ya giza ambayo inakuataki nyota yako ya biashara na kibali chako. Moja, nguvu ya Mungu naomba inikamatie hao watu. Mbili, chochote alichokuvisha kwenye mwili wako ili nyota na kibali chako kisionekane, leo kwa damu ya Yesu nakufungua. Leo kwa damu ya Yesu nakufungua. Wewe ni mfanya biashara kubwa na umekuwa ukiota hata kwenye ndoto unafanya biashara kubwa sana, lakini kuna roho wewe inakuzuia. Nikifika tatu, anointing na nguvu ya Mungu itakuja hapo juu. Itakuja hapo juu. 1, 2, 3. Yes. Yes. Nguvu ya Mungu ikukamata hapo ulipo. Nazungumza na mtu ambaye unapaswa mwaka huu kufanya biashara kwenye level kubwa. Mungu ananiambia biashara unayofanya sio ya kwako. Ni kama kuna nguvu inakulazimisha. Leo nakuinua sasa na kutoa kwenye level. Nguvu ya Mungu ikukamata hapo ulipo. Nguvu ya Mungu ikamatia watu. Hawa ni wanawake watatu. Mna uwezo mkubwa sana wa biashara. Nguvu ya Mungu ikamatia watu watatu. Nguvu ya Mungu ikamatia watu watatu. All was fire. All was fire. Nguvu ya Mungu ikamatia watu watatu. Hawa ni watu wenye neema kubwa sana ya biashara. Ni Mungu alileta Namrejeshea vazi lake leo. Namrejeshea vazi lake. 1, 2, 3. Hili ni vazi la kikuhani. Mlimnyang'anya, alipewa vazi la uongozi. Alipewa vazi la uongozi, lakini mnalitumia kuzimu kwa miaka mingi, mnaitumia hili vazi. Leo nalirejesha hili vazi la uongozi. Wengi watafunguliwa kupitia yeye, wengi wataokoka kupitia yeye, wengi watainuliwa kupitia yeye. Jump! The name of Jesus. Karabashanda rababas. Rikapayanda rababakos. Mekutu robos. Kuna roho za mizimu, hizi ni roho kabisa za mizimu. Zimemwataki dada moja. Uko na huduma ndani ya utumishi, lakini kuna roho zimekuataki tangu ukiwa mdogo. Uko ndani ya huduma. Umekuwa mara nyingi sana ukiona unaombea watu. Hii ni neema ya huduma ndani yako, lakini kuna nguvu inakuzuia. Holy Ghost touch, Holy Ghost touch, Holy Ghost touch, Holy Ghost touch. Nguvu ya Mungu imekamata watu. Hao watu ni vipawa vya utumishi, lakini kuna nguvu ya giza imekamata kipawa chako. Holy Ghost touch. Hii ni huduma kabisa Mungu alikupa. Ukiombea watu wanapona, lakini kuna nguvu ya giza imekamata mikono yako. Fire! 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 Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Mungu ikamate. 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 Hii ni huduma kubwa sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Alipewa mafuta. Achia huduma yake, achia uwezo wake kwa jina la Yesu. Achia. Kuna roho zinaniambia tukimwacha huyu familia yake itafanikiwa sana. Kuna roho zinaniambia tukimwacha huyu familia yake itafanikiwa sana. Fire! Touch! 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 Kuna mtu anasikia nimuinue. Kuna mtu anasikia nimuinue. Kuna mtu anasikia nimuinue. Kuna roho ya mauti. Kuna roho ya mauti imekuwa ikikufuatilia. Kuna mtu anasikia nimuinue. Hii ni roho ya mauti inaua vitu vyako vyote kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Karabashanda. Na haya maisha yake. Anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Ah? Kwa nini unamtesa? Tangu akiwa mdogo unammonita, unamlinda, unampeleka kila mahali. Na kuamuru ondoka. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Muda wako wa kuishi kwenye huu mwili leo. Leo ni mwisho wako. Muda wako ume-expire. Umekaa kwa muda mrefu kumtesa huyu binti. Leo ni mwisho. Nimesema leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Toka na nguvu zako. Naziondoa nguvu zako ndani yake. Naondoa nguvu zake ndani yake. Naondoa nguvu zako. 1, 2, mumrudishe. Nimesema mumrudishe. Nimesema mumrudishe. Haya, mumrudishe. Mumrudishe. Imeandikwa, nimepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Kuanzia sasa na kiponda kichwa chako. In Jesus. Kufa! Sky. Tena ndani yake. Usikae tena ndani yake. In Jesus. Nataka ale maji. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Shika mkono. Taratibu. In Jesus. Aulaye mwili wangu akinywa damu hii amefunguliwa. Go. Mwachie. Mwachie. Ufe, usikae kwake tena. Kwa hiyo chini. Achia neema aliyopewa na Mungu na kibali alichopewa na Mungu right now. In the name of Jesus.
Lile vazi mlilomvisha. Fire! Lile vazi mlilomvisha ili akataliwe. Acha huru na kuparalyze. Fire! Hilo vazi mlilomvisha kwamba hawezi kuolewa na yeyote. Wewe! Fire! Naongea na wewe. Haya, mwachie hapo. Nimesema mwachie. Nimesema mwachie. Nimesema mwachie. Mmemfanya nini? Naongea na wewe. Nikihesabu mpaka tatu, nikihesabu mpaka tatu na kuunguza. 1, 2, 3. Naamuru moto. Sema haraka. Unatafuta nini kwenye mwili wake? Ha? Unatafuta nini kwenye mwili wake?
Tumejificha hapo tuonane.
Mwachie haraka. Sio mali yako, sio mali yenu tena. Amekombolewa kwa damu ya Yesu tangu sasa.
Tunamwacha, tunamwachia.
Naitaka nyota yake, nataka kibali chake.
Tunarudisha. Tunarudisha.
Moja, nikifika tatu mfe. Na msikae kwenye mwili wake tena.
Huyu ni mke wetu.
Sio mali yako. Moja, nikifika tatu kila cha kwako nakiunguza moto.
Tunarudisha.
Na atazaliwa upya leo. Atazaliwa upya leo. Hatima yake itazaliwa upya. 1, 2, 3.
Tuachie pete zetu, tuachie pete zetu, hazitoki, yani hazitoki.
Go. Ondoka haraka. Ondokeni haraka kwenye mwili wake. Fire! Go! Nimesema ondoka haraka. Baba, kwa jina la Yesu, ninamkamata mmoja baada ya mwingine aliyekaa kwenye huu mwili. Namkamata mmoja baada ya mwingine. 1, 2, 3. 4. Go! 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 Mwacheni haraka. Acheni maisha yake. Nimesema ondokeni. Naongeza moto hapo. Naongeza hiyo ardhi na igeuza kuwa moto aliyoilalia. Ondokeni. Na ikamata huyu aliyemtesa na kumfuatilia. In Jesus name. 1, 2, 3. Fire! Name of Jesus. Huyu sio mwanamke wa kuteseka. Kwa nini unamtesa? Hataki kuteseka huyo. Ha? Kwa nini unamtesa? Ha? Fire! Nasema haraka. Sio mali yenu huyo. Mwacheni. Nikisema mpaka tatu mfe. Nikisema mpaka moja, mbili. Usikae kwenye mwanamke tena. Maagano yenu ya pete nimeyavunja leo kwa damu. Damu ya Yesu imemwagika kwenye mikono yake. Biblia inasema akapigwa misumari kwenye mikono. Maana yake alikuwa anakomboa mikono, na ikomboa mikono yake. Haitakuwa chini yenu tena. In Jesus name. Unaitwa nani? Ha? Simama. Simameni. Jina la Yesu linakomboa hatima ya huyu binti sasa. Na lile vazi ambalo ulimvisha, na lile vazi ambalo umemvisha ili asiolewe, asifanikiwe, hilo vazi nalivua juu yake tangu sasa. Nalivua hilo vazi.
In the name of Jesus. Go! Mwisho. Kwa heri. Naliunguza hilo vazi. Hata kuwa mke wako na hata kuwa mali yako tena. Kufa. Name of Jesus. Na mwisho. Sio mali yako. Fire! Go! Fire! Go! Mwache. Mwache! Go! Fire! Go! Mwache. Achia kibali chake. Ewe nguvu ya giza. Ewe nguvu ya giza unayemtesa mtu huyu. Huyu sio mali yako tena na hautamtumia tena. 1, 2, 3. Tumbo lake hapa kuna spirit naiona. Weka mkono wako. Hizo roho zinakaa kwenye madhabahu, zina kazi ya kufunga maisha yako. In the name of Jesus. Moja, kuna moto unapita kwenye hilo tumbo sasa hivi. Mbili, nikifika tatu, roho yoyote iliyokaa kwenye kizazi chako ili kufunga kizazi chako. Moja, mbili, tatu. Moto, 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 moto. Hilo tumbo mwachia haraka. Achia. I know, najua unachokifanya usiku. Najua unachokifanya kwenye kizazi chake. Go. Haraka. Mmefunga kizazi chake na kukamata mkasema huyu kuzaa. Fire! Naongeza moto kwenye hilo tumbo. Right now, lazima mtoke. Lazima mtoke. Sio kesho, sasa hivi. Naongeza moto. Sasa hivi malaika pita, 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 pita malaika, pita malaika. Fire, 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 fire. Go! Mwachia haraka. Mwachia haraka. Mmechukua damu yake, mnaitumia damu yake kumonita kizazi chake. Fire! Go! Naongeza moto. Nimesema haraka, mwachie. Haraka, haraka, haraka. Najua wewe ni nyoka umekaa kwenye kizazi. Na kujua. Fire! Go! Mwachie haraka. Mwachie haraka. In the name of Jesus. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Sio mali yako.
Jitenga na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho unayefuatilia maisha yangu, najitenga na wewe. Jitenga, najitenga, najitenga, najitenga sasa, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenga, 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 najitenga. Kila roho inayofukuza watu wa hatima yangu, kila roho inayofukuza mume wa hatima yangu, kwa jina la Yesu najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye kwa jina kuu la Yesu, najitenga nao kwa jina kuu la Yesu, najitenga nao, najitenga nao, najitenga, najitenga, najitenga.
Kwa jina la Yesu. Hebu nyanyua mikono yako juu, tulia chini. Nyanyua mikono yako juu, tulia chini. Sasa Roho Mtakatifu. Kuna mkono juu. Kuna roho iko hapa inaniambia, Sasa Roho Mtakatifu. Kuna roho inaniambia kwamba huyu ni mke wangu. Siwezi kumruhusu atoke kwenye mikono yangu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila spiritual husband, mwanaume wa kiroho ambaye unamonitor huyu dada, kila mwanaume anayekuja kwake unamfukuza. Malaika wa Mungu nikamatie moja, ikifika tatu, moto utapita hapo. Moto utapita hapo. Utafua mwili wake. Moja. Nazungumza na wewe mwanaume jini, miaka 13 unatembea naye na umemshika. Mbili, utavumilia huo moto. Tatu. Moto, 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 moto. Nazungumza na ile roho. Achia, huyu sio mali yako. Sio mali yako. Vua maagano yako yote. Ondoa pete zako. Ondoa pete zako right now. Naongea na wewe. Ondoa pete zako. Na kunyonga moja, ukifika tatu na kunyonga unakufa. Huu mwili hautakaa tena. Huu ni mwaka wake wa ndoa. Umemkuza, umemharibu sana. Moja, mbili, tatu. Fire! Mwache. Mwache, vua. Nimesema vua, sio mali yako. Sio mali yako. Sio mali yako tena. Achia nyota yake na kibali chake. Vua hizo pete, vua hayo mavazi, vua hivyo viatu, vyote Asante Roho Mtakatifu. Kila roho iliyopewa kazi ya kukumonita. Na watu sita mko na roho ya kumonita, yenyewe kazi yake ni kuharibu kila connection kwenye maisha yako. Watu sita, kuna roho naiona mbele yako, yenyewe ina tabia ya kutangulia mbele yako. Fire! Moto! Hautamharibia huu mwaka, hautamharibia huu mwaka, hautamharibia mwaka huu, hautamharibia mwaka huu, hautamharibia mwaka huu, hautamharibia mwaka huu, hutamharibia maisha yake mwaka huu, hutamharibia. Naongeza moto katika jina la Yesu. Mwache, mwache. Mwaka huu hautaharibu maisha yake. Mwache warehemu, mwachie, mwachie kibali chake. Sio marehemu, nimesema sio marehemu. Kwa nini mmeapa na mmezika kabisa kibali chake? Mmesema atakuwa ni mwanamke wa kuteseka. Moja, na kunyonga. Toka kwenye mwili wake, achia. Huu ni mwaka wake, Mungu anataka kumuinua. Mbili, tatu. Fire! Go! Nimesema ondoka. Huyu unatafuta nini kwenye mwili wake? Fire! Go! Mwache. Hili jeneza linatafuta nini kwake? Kwa nini mmemzika hapa? Kwa nini mmemzika hapa? Na mkomboa moja, nikifika tatu wote mlioko humu ndani na wakusanya na wanyonga wote, na hamtarudi tena. Moja, mbili, tatu, na wanyonga. Achia kibali chake. Kwa fedha. Malaika wa Mungu nikamatia wa kwanza, nikamatia wa kwanza. Huyu ni mwanamke tajiri sana. My God, my God, my God, my God. Huyu mwanamke hapa. Kuna watu wanne hapa. Roho wa Mungu ananiambia ni mwanamke tajiri sana. Vita yote ulionayo ni kwa sababu wewe ni tajiri sana. Ukiingia kwenye ndoa huyo mwanaume atatajirika. Touch, touch, kamata. Fire! Neno achia, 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 achia mikono yake, achia mikono yake. Hiyo sio mikono ya kawaida. Nasema achia mikono yake. Nasema achia mikono yake. Nasema achia mikono yake. Nasema achia mikono yake kwa jina la Yesu. Achia mikono yake haraka. Nasema achia mikono yake. Hii mikono inatumika. Watu wa Mungu, kuna roho zinaniambia hii mikono tunaitumia sisi, unataka kuipeleka wapi? Hii mikono tunaitumia sisi, unataka kuipeleka wapi? Hii roho, kuna roho zinaniambia hii mikono imetusaidia, tumejenga na nyumba. Fire, fire, touch, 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 fire, name of Jesus. Go, name of Jesus. Fire, fire, name of Jesus. Achia uwezo wake. Go. Neema ya kibali cha ndoa mlioikamata kupitia mkono wake wa kushoto, na amuru mwachie mkono haraka, mwachie mkono wa kushoto. Mmeweka maagano manne, kuna maagano manne mmefunga naye. Navunja hayo maagano right now, navunja hayo maagano. Moja, mbili, tatu. Vunja na vunja na isiwe hizo pete, hayo maagano manne mliofunga naye kwa njia ya ndoto, mkaingia naye kwa njia ya ndoto, mkasema huyu ni mke wetu na ni mali yetu. Na vua hayo maagano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vua, vua.
Sema kwa jina la Yesu. Nataka uombe tena, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema ninaiita nyota yangu. Sema ninaiita nafsi yangu. Popote pale walipoiweka. Sema ninaiita kwa jina la Yesu.
Ninaita kwa jina la Yesu.
Sema nyota yangu ya uongozi.
Nyota yangu ya uongozi, nyota yangu ya ndoa.
Sema nyota yangu ya ndoa. Sema nyota yangu ya kibali.
Ewe roho uliyejificha ndani yangu ili kuzimisha nyota yangu ya ndoa, ili kuzimisha nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya
In the name of Jesus. Achia maisha yake. Nimesema achia maisha yake. Na kuona. Achia maisha yake. Wewe, naongea na wewe. Moto. Huwezi kuvumilia. Naongea na wewe. Mwachie sasa akatembee. Ni wakati wake wa kufanikiwa. Ni wakati wake wa kumuona Mungu. Sio mali yako tena. 1, 2, 3. Sio mali yako tena. In Jesus name. Ule uwezo na neema ya Mungu wa kuinua na kuinuka. Ninaamuru kuanzia sasa, spirit na madhabahu yoyote inayekumonitor kufunga maisha yako, na amuru, hamtamtumia tena kuzimu. Najua mnamtumia. Vueni maisha yake right now, sasa hivi, sasa hivi, kila pete, kila nguo, kila viatu mlivyomvisha, fire! Tunavunja agano lolote la kiroho lililoingia na binti huyu ili kufunga maisha yake. In the Ninakwenda kutembea na kibali changu na hatima yangu na nyota yangu na uzuri wangu na mikono yangu na kibali changu kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kutembea na kibali changu. Sema huu mwaka ninakwenda kutembea na nyota yangu na uzuri wangu kwa jina la Yesu. Kutoka kwenye familia uliotokea sasa hivi naikamata hii spirit imekaa kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa. Wanawake watatu tayari, kuna moto umeshakuja hapo ulipo. Kuna moto umeshakuja hapo ulipo. Naona mwaka juzi 2022 ulikuwa ni mwaka wako wa ndoa, mlango ulifunguka, lakini kuna roho kutoka kwenu zinakuzuia.